Maimuna sehemu ya 20. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa leo tunaitazama simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna sehemu yake ya 20. Bado mwanadada Maimuna anaendelea kutusimulia kila ambacho alikipitia katika maisha yake. Karibu tusonge mbele. Maimuna anaendelea kutupa hadithi yake.
Nilikaa kimya, sikumwambia mjomba sababu nilimwonea huruma. Alikupenda sana na alipitia mengi sana, na nilidhani wewe utajiongeza, lakini anko wangu alioa malaya kahaba mchafu. Lo, na kuchukia wewe mbwa. Sikuwahi kukupenda hata siku moja, na nilijua tu utakuja kumliza anko wangu, na ndio maana niliamua kuja nikuone. Na kwa taarifa yako, huku nyumbani nimehakikisha wanajua kila kitu na picha zako wameona, hivyo usije jidanganya kupiga simu huku. Hawa watoto ni wetu na tutalea. Nadhani hujawahi kumuona Mchaga anatupa damu yake. Tumekupunguzia majukumu ili uendelee kufanya ufusika wako vizuri. Yaani ulilelewa kama yai, unadeka na ushamba wako, unapewa kila kitu na anko, unajishaua mjini, unajiona boss lady, kumbe masikini tokea kijijini. Ukaamua kunyea mkono unaokulisha na kukuweka mjini, na tumekufanyia surprise. Ulikuja nasikia huna hata nguo na utaondoka hivyo hivyo. Tumehakikisha hilo, nadhani umeona. Vaa hayo matambala niliyoyachana, malaya wewe, na hilo duka tutalijia. Yaani tutahakikisha unarudi kijijini. Na kwa taarifa yako, huyo unayemuona ni bwanako. Ngoja nisimalize maneno, ila yajayo yanafurahisha. Malipo ni hapa hapa duniani. Muuza mihogo wewe, bye. Nilichoka jamani, kumbe kina Manka wameondoka na wanangu. Yaani nimechafuka mimi. Ukweni wanajua. Sasa nani kaleta picha? Nikaona subiri acha nijue mengi, nikampigia tena Manka akapokea akasema, nini lakini kusumbuana tu. Nikasema kumbe ulikuwa unatamani maisha niliyokuwa naishi na anko wako Manka, hadi umeamua kutafuta hizi picha na kuleta ndani kweli? Akasema we mjinga nini? Najua hujasoma lakini kumbe hata akili huna. Wakati unafanya na bwana wako mimi nilikuwepo? Au na pesa gani na nguvu gani za kufuatilia mimi hadi huko mavyumbani? Yaani mpaka hapo hujui picha hizo zimetoka wapi kwani? Au tu nabishana na ukweli? Hilo ndo jiji sasa uliosikia wanasema utalijua. Umeaibika kweupe. Yaani maombi yangu yamesikilizwa kweli kweli. Sitaki unipigie tena simu, pambana hali yako. Na kama uko hapo nyumbani, ngoja mwenye nyumba akukute. Nadhani alishakwambia atakufanya nini. Sisi tumemshauri asikuue, akutie kilema cha maisha na ulivyo hatima uteseke na hakuna wa kukusaidia. Mwanamke ndo maana una mikosi sana. Umefiwa na kila mtu, huna ndugu. Ukute wewe ndo mchawi mwenyewe, unayeua ndugu zako na wazazi wako, mbwa wewe. Alivyosema hivyo akakata simu. Mimi nilihisi hasira. Ananikumbusha ukiwa huyu jamani. Mimi ni uwe ndugu zangu kweli? Nililia kwa nguvu mno nikiwa hata sijui nifanye nini. Mara simu yangu ikaita, alikuwa ni Mary. Nilipokea haraka nikasema, Mary, mwenzako yamenikuta. Akasema nini tena? Nikasema yani sijui nianzie wapi. Akasema kwanza nimekupigia mmeo namuona baa huku analewa sana, huku anaangalia marafiki zake, anasema wamwombea anaenda kufanya jambo, dunia itamshangaa kuna nini Nei. Nikasema Mary, kwani mko wapi? Akasema sio mbali sana na kwako hapa, hii baa kwenye kona hapa. Kusikia hivyo nikajua kifuatacho ni kuuawa. Nikaona acha nimdanganye Mary, nikasema nakuja hapo hapo sasa hivi. Naomba wewe unaniambia kama anataka kuondoka mme wangu, nataka nimkute hapo Mary. Mary akasema kuna nini jamani? Nikasema fanya hivyo, si nakuja nitakuambia. Akasema sawa. Nilifungua kabati sehemu nawekaga vitu vyangu vya dhahabu, hakukuwa na kitu. Nilitafuta chochote cha thamani sikukiona. Nikatafuta kadi ya gari nililonalo haikuwepo. Sasa naondokaje hapa? Pesa sina nyingi, ninao kidogo ya mauzo ya jana na leo. Mimi nafanya nini hapa? Nikakumbuka bebi, kabla sijampigia Mary alipiga akasema mume wako anaondoka huko. Nikasema ha, sawa. Nikakata simu na kuanza kutimua mbio. Nilifika nje nikaingia kwenye gari. Sasa nikawaza mahali mme yupo sio mbali na nyumbani.
Mimi mpaka nitoke na gari nifungue geti, atanikuta hapa hapa. Nifanye nini mimi sasa? Nilifika nje nikaingia kwenye gari, nikatoa pochi zangu na simu zangu. Mara nikasikia gari na paki nje ya geti. Nilitoka spidi pale nikaenda kujificha kwenye maua fulani. Tulipanda maua, miti hivi yamekatwa. Nilijificha pale, Roman aliingia kupitia geti dogo. Mara akaona gari yangu akasema, oho, maraya amerudi eh. Akachukua simu yake akawa anapigia, naona ikapokelewa, sikujua anaongea na nani. Akasema, nitunzie wanangu kama nilivyokuelekeza. Mimi sijui hatima yangu, ila nachojua damu leo itamwagika kwa heri. Mara akatoka tena nje akafungua gari akarudi ndani ya geti. Mimi namchora, yuko na lile panga lake linang'aa. Akasema, Mungu wangu, utanisamehe sana, huyu mwanamke hastahili kuliona jua, na mimi pia nitakuja naye ili niendeleze kisasi chake huko huko. Aliongea huku anakaza mwendo kuelekea ndani. Ghafla akasimama akarudi hadi kwenye gari. Akafungua milango na mimi sikuloke, akakagua, akaenda kuchukua chuma fulani kilikuwa karibu na bustani. Alianza kulibonda lile gari vioo, alipasua vyote huku na yeye akivuja damu. Moyo uliuma mno, alitia huruma huyu baba. Mara akaingia ndani, nikasikia Maimuna, Maimuna, toka mwenyewe huko chumbani, maana mlango wa nyuma nimeufunga mwenyewe, haufunguki. Njoo hapa haraka, nitakukata kiungo kimoja kimoja taratibu kwa ulionifanyia. We mwanamke, umenidhalilisha mimi, nalala na wewe kumbe sikuridhishi. Mwanamke unashiriki tendo hadi chooni, wakati mimi nilikuheshimu nikakuweka ndani. Wanawake nyie ni watu wabaya sana, mnanifanya mimi nifanye haya. Leo mimi na wewe tunaenda onana na muumba wetu, lakini wewe utafika ukiwa huna viungo, lakini huhisi maumivu na uhisi mimi. Toka huko chumbani. Aliongea kwa nguvu mno. Mimi kusikia hivyo nilinyata, nikafungua geti nikatoka, nikalifunga kwa nje. Nilitimua mbio kweli kweli nikiwa hata sijui naenda wapi. Nilikimbia nikizunguka nyumba za watu, na siku hiyo hata kukuwa na boda. Nikawaza naenda wapi? Kwa Mary hapana, maana atanifuata huko huko, na Mary alishanionya kumfanyia ujinga mume wangu. Sasa naenda kusema nini? Nikakumbuka bebi, nilishika simu na kuanza kumpigia simu. Iliita sana, haikupokelewa. Nikatuma meseji, bebi uko wapi? Mwenzako nimepata shida huku na kuhitaji sana RN. Naogopa kuja kwako au dukani kwako, maana kuna picha zinaonesha mume wangu anakujua kote huko. Naomba nisaidie, mwenzako anataka kuniua. Meseji ilienda lakini hakujibu. Huku muda huo huo tena mume wangu akawa anapiga. Sasa niliogopa kupokea, ikaingia meseji hapo, natembea nikaifungua. Ilitoka kwa mume akaandika, unajifanya mjanja eh? Unasahau mimi ni aliwata ni hapa da. Hakuna mahali utaenda sitakupata. Najuta kukufahamu. Waliniambia wewe ni mchawi, sikuamini. Leo ndio maana naamini. Na kwambia hivi, popote nitakapokukuta halali yangu wewe. Nilitetemeka, niliogopa. Bahati nzuri bodaboda ikawa inakuja. Nikaisimamisha nikapanda. Yule boda akasema, unaenda wapi sasa sister? Nikasema nipeleke Kibaha. Akasema he, Kibaha? Nikasema nitakulipa vizuri. Akasema sawa. Aliendesha pikipiki hadi huko Kibaha, akaniacha stendi. Mimi pale nikachukua boda nyingine, nikamwambia nipeleke loji ya bei ya chini sana iliyojificha. Akasema sawa. Alinipeleka huko nikakuta ni kagesti bubu, chumba cha shilingi 7,000. Niliingia chumbani kakitanda ka uongo, nikakaa sasa ninatafakari. Nilichukua simu kumpigia bebi, simu haishiki. Mara simu yangu ikaita namba ngeni. Niliogopa kupokea, ikaita hadi ikakata. Meseji ikaingia, pokea simu, mimi dalali wa Bunju. Nikampigia akasema, dada vipi, mbona kimya, hujaja tena? Nikasema kaka, alikuja mtu wangu. Akasema mmemalizana? Akasema hapana dada, hajaja hapa mbona. Nilistuka nikasema jamani, jana kaja na akalipia. Yule kaka akacheka akasema, dada hajaja na mimi niko hapa na mwenye kiwanja, hajalipwa na mtu. Nikasema ngoja basi nimpigie. Nilimpigia Ronan, simu ilipokelewa na kicheko kikali cha mwanamke. Kabla hata sijasema kitu, aliyekuwa anacheka akasema, shida yako nini boss lady? Hii sauti haikuwa ngeni. Nikastuka nikasema ha. Akasema unashangaa, unasoma au unaandika?
Ilikuwa ni sauti ya dada Asima aliyekuwa mke wa Roman. Akasema, unastuka nini bibie? Si ulijifanya wewe mjanja sana eh? Sungura pori wewe sio? Haya, nilikuambia mimi nimezaliwa mjini na nimekulia mjini. Huwezi kushindana mimi wewe nyani. Mimi mwenzako akili kubwa sababu ya kuzaliwa mjini. Wewe umezoea mapori na kilimo, unashangaa sasa eh? Nilikuacha kidogo uonje utamu wa dunia binti. Nikataka ujione umefika juu huko utambe. Mwanamke ujiite tajiri, ujione umemaliza, una duka kubwa, una mwanaume handsome, na pia huyo mwanaume wangu uliyeninyang'anya, alafu ukijiona umefika sasa juu mawinguni, nikupromoshe urudi sifuri. Ndo kama hivyo sasa. Una nini hapo ulipo? Mimi bado sikuamini, mdomo ulikuwa mzito, hata kujibu siwezi. Niliangalia namba, hivi hii ni namba ya RN kweli au nimechanganya jamani? Nilijiuliza. Asima akasema, binti, jiji ulivamia ukajiona mshindi. Nimeona nipokee simu nikupe habari yako. Ulikuwa unaishi kwenye mpango wangu na nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza wewe kahaba, pili kumkomesha bwanako aliyejifanya kaniacha mimi mtupu, eti mimi malaya, wakati kaoa kahaba mchafu anayepapatikia wanaume wazuri mjini. Kwa taarifa yako, Halifa huyu wewe unayemuita Roman hajawahi kukupenda hata siku moja. Nilimtuma mimi anifanyie kazi. Nilijua tu una upwiru na mshamba, hujawahi pata mwanaume mzuri. Kijana akakuchemsha damu kweli kweli. Nilipatia hukuchelewa bidada kiulaini, ukaachia kila kitu mwilini mwako. Kingine, hapo ulipo umeuza shamba la ulisi, umetoa mtaji mkubwa wa duka kumpa Halifa akuletee mzigo, eti Marekani. Marekani ipi? Hehehe. Nicheke na tena ukaenda kukopa hela za moto ambazo na siku 3 tangia sasa unatakiwa ulipe. Sasa sijui utalipa nini kidodi. Kiufupi huna duka, linaenda kuchukuliwa na mimi na pesa zote, wala usimtafute mchawi, nimechukua mimi, maana ni haki yangu ambayo ulimfanya mme wangu aniache patupu. Nikutakie maisha mema kidodi, maana huna kwa kukaa, huna biashara, huna mme, wala huna mchepuko, na huna kijijini kwa kurudi. Malaya wewe, ungetuliza ungekuwa bado unaishi Ikulu. Umalaya mbaya sana, pole. Mimi hapo machozi yananitoka tu, kumbe kila kitu kilikuwa ni mpango. Kweli nimedanganyika mimi jamani. Hivi kweli Araeni amenidanganya na akanitapeli? Nilitokwa na machozi, mara nikasikia Asima anasema, Khalifa au nikuite Ronan, bado unamtaka huyu kidodi? Ronan akajibu, nani amtake? Mtu huyo mwenyewe ananuka. Mimi na washamba wa kijijini wapi na wapi Asima? Nilikuwa kazini mwanangu. Achana naye, njoo tufanye yetu. Baby, kata hiyo simu. Asima akacheka akasema, jamani baby, basi muage mara ya mwisho. Ronan akasema, we malaya mchafu, ushajua kila kitu, achana mimi. Acha kupigapiga simu, sijawahi kukupenda na wala huna hadhi ya kuwa na mimi, wewe mchafu. Akakata simu. Jamani, nilihisi dunia imeniangukia yote hii. Huyu mkaka ndiye nilitegemea atakuwa faraja yangu mimi. Nilikuwa na kiburi sababu nilijua yupo, lakini kumbe yeye ndiyo anguko langu. Nililia sana hadi nilihisi kuchanganyikiwa jamani. Nilikumbuka kila kitu chetu tulichokuwa tunafanya pamoja. Nilitazama picha zetu, maana nilificha kwenye mafaili katika simu yangu jamani, kumbe ulikuwa uongo. Kweli nimeamini mjini shule. Mimi Maimuna naanzia wapi sasa mimi? Naenda wapi? Nililia mno. Akili ikanijia usiku ukifika niende dukani nikabebe nguo angalau chache nipate za kuvaa na nichukue vitu vya msingi, zile cheni na hereni, yani vinavyobebeka nitauza mbele za safari. Basi nilizima zangu simu huku nikiendelea kulia. Kweli Asima alijua kunipromosha.
Naam, hiyo ni sehemu ya 20 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.